Need of God.
Ninataka kuzungumzia kuhusu uhitaji wa Mungu.
God has needs.
Mungu ana mahitaji.
There are things that God needs in your life, in my life.
Kuna mambo ambayo Mungu anahitaji katika maisha yako, katika maisha yangu.
The days in which we are living, there's a transition. There are changes in how we used to know God and how God is now.
Katika siku tunazoishi kuna mabadiliko kutoka katika namna ambavyo tulimjua Mungu na vile Mungu alivyo sasa.
For example, education curriculum has changed.
Kwa mfano, hata mtaala wa elimu umebadilika.
Thank God that she's a teacher. The curriculum has changed globally.
Mtaala wa elimu umebadilika kimataifa.
Technology has changed from analog to digital.
Teknolojia imebadilika kutoka kwenye analojia kwenda dijitali.
So many things have changed.
Mambo mengi yamebadilika.
So even the way we walk with God, the way we understand God, things in the spirit have changed.
Hata namna tunavyoenenda na Mungu, namna tunavyomwelewa Mungu, mambo yamebadilika kiroho.
There was a time when we were designed to come to church for God to meet our needs.
Kuna wakati tulikuwa tumetengenezwa kuja kanisani ili Mungu aweze kukutana na mahitaji yetu.
We were designed in the church to come for God to meet our needs.
Tulitengenezwa kuja kanisani ili Mungu akutane na mahitaji yetu.
Which is good.
Ipi ni nzuri?
Which was good.
Ipi ilikuwa ni bora?
But now,
Lakini
God wants us to meet his needs,
sasa Mungu anataka sisi tukutane na mahitaji yake.
to partner with him to solve his needs.
Kupatana na yeye kutatua mahitaji yake.
I'll give you an example.
Nitakupa mfano.
Do you think that the president of Tanzania has needs?
Je, unadhani ya kwamba rais wa Tanzania ana mahitaji?
Or it is only the people that have needs?
Au ni raia tu ambao wana mahitaji?
The president of Uganda has a lot of needs.
Rais wa Uganda ana mahitaji mengi.
I'm talking about Uganda because I'm from there. I know exactly what is there. I may not know what is happening in Tanzania, but I know the president of Uganda has many needs.
Ninazungumzia Uganda kwa sababu natokea huko, sijui kwa upande wa Tanzania, lakini najua rais wa Uganda ana mahitaji mengi.
They tell us that he doesn't sleep.
Na anatuambia kwamba halali,
They tell us he doesn't eat.
hali, ana mahitaji mengi.
He has so many needs. But there is a way Ugandans are designed that maybe the president doesn't have needs, doesn't, for him he has a lot of money. I mean, he has everything. He has no need.
Kuna namna ambavyo wa Uganda wanafikiria kwamba rais hana mahitaji yoyote kwa sababu ana pesa na kila kitu.
There is a way we think that when somebody is driving a car, he doesn't have needs.
Kuna namna tunadhani kwamba kama mtu anaendesha gari hana mahitaji.
But if you want to know the greatest people who have needs, they are those who are driving.
Lakini kama unataka kujua watu wengi ambao wana mahitaji ni wale wanaoendesha.
So I want to discuss
Nataka tujadili mahitaji ya Mungu.
the need of God. Let's read in Matthew chapter 6.
Tusome Mathayo sura ya 6.
We begin from verse 25
Tutaanzia mstari wa 25
up to verse 34.
hadi 34.
Because of time, I would like the interpreter to read for me. And please take a mark.
Kwa sababu ya muda mtafsiri atasoma.
Put in power, put in vibe. So, Matthew chapter 6, verse 25.
Mathayo sura ya 6 mstari wa 25, Biblia inasema, kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili si zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kuongeza kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia?
Maua ya mashamba jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Suleiman katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba? Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake.
The need of God.
Mahitaji ya Mungu.
Everybody say need of God.
Sema hitaji la Mungu.
The need of God.
Uhitaji wa Mungu.
God has needs.
Mungu ana mahitaji.
God has things that he wants from you.
Mungu ana vitu ambavyo ametaka kutoka kwako.
It's not only us who need God to solve our needs.
Si sisi tu tunaohitaji Mungu ashughulike na mahitaji yetu.
God is also looking for something in me and in you.
Lakini Mungu pia anatafuta kitu kwako, kwangu.
For example, the government needs taxes from us, citizens.
Kwa mfano, serikali inahitaji kodi kutoka kwetu sisi raia.
I don't know the organization which collects tax here in Tanzania. It's called what? TRA is looking for tax. Government needs you to be alive because they need tax.
Serikali inakutaka uwe hai kwa sababu anahitaji kodi.
It's not only the citizens of Tanzania who need something from the government. Even the government needs something from the citizen.
Sio raia tu wa Tanzania wanaohitaji kitu kutoka serikalini, lakini pia serikali inahitaji vitu kutoka kwa raia.
So much has been talked in the church how God can solve our needs.
Mengi yameongelewa kanisani kwa namna gani Mungu anaweza kutatua mahitaji yetu.
Much has been spoken, many sermons, many things is designed how God can take care of my needs.
Mafundisho mengi yameelekezwa katika namna ambavyo Mungu anaweza akashughulikia mahitaji yetu.
But God has needs
Lakini Mungu ana mahitaji
from me. He's looking for something in me.
kutoka kwangu, anatafuta kitu.
Now, in Matthew chapter 6, verse 25,
Katika Mathayo 6:25,
my Bible is written in red,
Biblia yangu imeandikwa kwa rangi nyekundu
because Jesus was handling this issue.
kwa sababu Yesu Kristo alikuwa anashughulikia hili jambo.
He was talking about this issue. So if you have a Bible and it has red and black, every red means Jesus was speaking from his mouth.
Kama una Biblia na ina maandishi mekundu na meusi, yale mekundu yanamaanisha kwamba Yesu alikuwa anakizungumza kutoka katika kinywa chake.
So Jesus is addressing this issue.
Kwa hiyo Yesu anaangalia hili swali.
First of all, he says that why do you worry?
Kwanza kabisa anasema, kwa nini una mashaka?
Can you shake your neighbor and say, why do you worry?
Unaweza ukamtingisha jirani yako, kwa nini una wasiwasi?
Shake your neighbor and say, kwa nini wako na wasiwasi?
Mtingishe jirani yako, mwambie kwa nini una wasiwasi?
We think so much because of our life.
Tunafikiria sana kwa sababu ya maisha yetu.
We take time to think about ourselves.
Tunapata muda wa kufikiria kuhusu wenyewe.
And Jesus was addressing this issue.
Na Yesu alikuwa akiliangazia hili swali.
Why do you worry?
Kwa nini una wasiwasi?
Do not worry about your life, what you shall drink, or what you shall eat, about your body, what you shall wear.
Usihofu kuhusu maisha yako. Ule ni unywe nini? Ule nini? Kuhusu mwili wako, uvae nini?
And he says, life is more important than food.
Na anasema maisha ni zaidi ya chakula.
And verse 26, he says,
Na 26 anasema,
look at the birds of the air.
tazama ndege wa angani, hawapandi, hawavuni, hawana ghala, lakini Baba yetu wa mbinguni anawalisha hao.
They don't sow, they don't reap or store. Yet our heavenly Father feeds them. And he goes up to the lily of the field,
Na hata maua ya kondeni
that they do not labor and spin.
hayafanyi kazi, hayasokoti,
And he goes on and on.
lakini yanaendelea.
But when he reached to us Christians, born again,
Lakini inapokuja kwetu sisi Wakristo tuliozaliwa mara ya pili,
in verse 33,
Mstari wa 33
he uses the word but.
anasema lakini, lakini.
But. The word but is used by lawyers.
Neno lakini inatumiwa na wanasheria.
But and if. But and if.
Lakini na kama,
Lakini na kama. Sema lakini na kama.
lakini na kama, lakini,
But changes everything.
lakini, neno lakini linabadilisha kila kitu.
If someone says, I will marry you, but,
Kama mtu akikwambia nitakuoa lakini,
it means he has changed the statement.
ina maana ya kwamba amebadilisha ile kauli.
He will not marry you.
Hata kuoa, nitakuoa lakini,
I will marry you, but means he has changed.
inamaanisha kwamba amebadilisha.
If somebody says, I will give you money, but,
Mtu anaposema nitakupa pesa lakini,
then he will not give you the money. Changes the statement.
hatakupa pesa, hiyo inabadilisha kauli.
The word but changes the statement.
Neno lakini linabadilisha kauli.
So verse 33 begins with the word but.
Mstari wa 33 unaanza kwa kusema lakini,
Everybody sema lakini. Sema tena. But you Christians, you born again,
lakini. Nyinyi Wakristo, nyinyi mliookoka,
I need something from you first.
ninahitaji kitu kutoka kwenu kwanza.
The birds don't have a condition.
Ndege hawana masharti.
The flowers don't have a condition.
Maua hayana masharti.
But when it reaches to us, Christians, born again, God has a need.
Lakini inapokuja kwetu Wakristo tuliookoka, Mungu ana uhitaji kwanza.
First, do A, B, C, D,
Fanya 1 2 3
and then I can do something.
na ndipo nitafanya kitu.
But first, this finger, this main finger is the first.
Lakini kwanza kidole hiki hapa ni cha kwanza,
It's the second, it's the third, it's the fourth, it's the fifth.
cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano.
This first
Hiki cha kwanza
touches all these fingers.
kinagusa vidole vyote hivi.
But this one cannot touch all fingers.
Hiki hapa hakiwezi kugusa vidole vyote.
This one cannot touch all fingers. This one touches all these fingers.
Hiki pia, lakini hiki kinagusa vidole vyote.
So it's the most important. This one is important because it can touch other fingers.
Hii ni cha muhimu kwa sababu inaweza kugusa vidole vingine.
First means a lot to God, something which is the priority.
Namba moja ina maana kubwa kwa Mungu ni kipaumbele.
First do this.
Kwanza fanya hivi.
This is the most important in my life.
Hii ni ya muhimu sana katika maisha yangu.
First do it.
Fanya hii kwanza.
Put in order first.
Weka katika mpangilio kwanza.
First.
Kwanza.
Everybody say kwanza. Sema kwanza. Firstborns are very important in the family.
Wazaliwa wa kwanza ni muhimu sana katika familia.
First president, the leader of the nation, is very important.
Rais wa kwanza wa taifa ni wa muhimu sana.
How he is, his life is very important.
Maisha yake ni muhimu sana.
You know, in our country, everywhere we are going to have elections, general elections in January.
Kila mara nchini kwetu tunapokuwa na uchaguzi mwezi wa kwanza,
So it's going to be take place in January.
uchaguzi unafanyika mwezi wa kwanza.
But during the campaign, the president, they tell us in the corridors that he has to pay his wife to be with him in the campaign.
Wakati wa kampeni huwa wanatuambia kwamba mke wake anatakiwa kuwa pamoja naye wakati wa kampeni.
They tell us in corridors.
Wanatuambia makoridoni.
Corridor, it means that it's not sure, but it may be true.
Koridoni inamaanisha kwamba yani taarifa isiyo na uhakika, inaweza ikawa ndio au sio.
So the first president in the country is very, very important. His lifestyle is very important to the nation.
Kwamba maisha ya rais wa kwanza ni muhimu sana kwa taifa, staili yake ya maisha.
So first is very, very important.
Kwa hiyo kwanza ni muhimu sana sana.
You Christians, you born again, first do this.
Nyinyi Wakristo, nyinyi mliookoka, kwanza fanya hivi.
The pagans, no condition.
Wapagani hakuna masharti, ndege hakuna masharti, maua hakuna masharti.
The birds, no condition. The flowers, no condition. They fly, they are assured of eating.
Wanalukaluka huko, wana uhakika wa kula.
The birds are assured of supper.
Ndege wana uhakika wa chakula chajio,
They are assured of breakfast.
Chakula cha asubuhi, hata kama hawajapanda wana uhakika.
Even when they don't sow, they are assured. But when it reaches to us, but you, Christians, first do this.
Lakini inapotufikia sisi, lakini wewe Mkristo lazima kwanza fanya hii.
That is what God is looking for us, inside us.
Hicho ndicho Mungu anachokitaka kutoka kwetu.
Have we done the first?
Je, tumefanya hilo jambo la kwanza?
Before you want a car,
Kabla hujataka gari, kabla hujataka kupandishwa cheo, kabla hujataka Mungu akutane na mahitaji yako,
before you want promotion, before you want God to meet your need, because God has no problem to meet our needs.
kwa sababu Mungu hana shida kwenye kutimiza mahitaji yako.
He can meet my need.
Anaweza kutimiza mahitaji yako.
That is his nature.
Hiyo ni asili yake, kutatua mahitaji yako, kukupa kazi, kukupa mke, kukupa watoto, kukupa mume.
To solve your needs, to give you a job, to give you a wife, to give you children, to give you a husband. That is a design. That's part of him.
Hiyo ni sehemu yake.
That is what he has to do.
Hiyo ndivyo anavyotakiwa kufanya.
I mean, you don't need to struggle so much.
Hautakiwi kusumbuka sana.
He has to do that.
Anafanya hivyo.
You know, my first son is called Benjamin.
Mwanangu wa kwanza anaitwa Benjamin.
Every when I see his phone number, I know he wants money now. He wants money.
Nikiona tu namba yake ya simu najua hapa anahitaji pesa.
Because he knows I'm his father. I have to give him.
Kwa sababu anajua mimi ni baba yake, natakiwa nimpe.
He calls me even when I'm here in Dar es Salaam. He calls me, send me 20,000 shillings.
Ananipigia hata anapoenda. Nitumie shilingi 20,000.
And because he knows
Kwa sababu anajua
that I am the father, I have to give.
mimi ni baba, natakiwa nimpe.
So God knows that he has to solve our needs.
Mungu anajua kwamba anatakiwa kutatua mahitaji yetu.
You don't need to pray so much and fast. That is his design and his nature.
Hauhitaji kufunga wewe na kuomba sana, hiyo ni asili yake.
Do you understand?
Unaelewa?
You know, I used to think that for God to give me a car, I have to fast and pray. But now I understand. Now I have knowledge.
Nilikuwa nikifikiria kabla kwamba ili Mungu aweze kunipatia gari natakiwa niombe sana na nifunge sana, lakini sasa nimepata ufahamu.
It is good to pray and fast. It's good.
Ni vizuri kufunga na kuomba,
But there are things that God is looking in me.
lakini kuna vitu ambavyo Mungu anavihitaji kwangu.
My son knows that before I send him money, there are things I will ask.
Kijana wangu anajua kwamba kabla sijamtumia pesa kuna vitu nitauliza.
Did you do this well?
Je, umefanya hivi vizuri?
Did you attend school?
Umeenda shule?
Did you do this well? Last time you told me this, did you fulfill it?
Umefanya hivi vizuri? Wakati uliopita ulifanya hivi, mbona kabla sijatuma
Before I send, did you do this properly?
umefanya hivi inavyotakiwa?
That's God. That's the same way God is.
Ni kwa namna hiyo Mungu yupo pia.
He says, he talks about don't worry.
Anasema usiwe na wasiwasi.
Shake your neighbor and say, don't worry.
Mwambie jirani yako usiwe na wasiwasi.
Shake your neighbor, don't worry.
Usisumbuke.
Don't worry.
Mwambie usisumbuke.
Where are you going to get me this? Where are you going to get this? Where are you going to get this?
Nenda usisumbukie hiyo, kwa sababu mimi ni mtatuzi wa matatizo.
Don't worry. Because I am the problem solver. But before I solve,
Lakini kabla sijatatua,
seek this, do this first.
fanya hivi kwanza.
Have you done it first?
Je, umefanya hivyo kwanza?
Is that your motivation?
Je, hiyo ni hamasa yako? Hamasa.
Hamasa. Inaitwa hamasa, motivation, vibration, msukumo. Ni msukumo wako. First A, B, do A, B, C, D properly
Kwanza fanya A, B, C
before I give you what you need.
kabla sijakupatia unachohitaji.
First seek
Kwanza tafuta ufalme wake na haki yake.
his kingdom and his righteousness. Those two things.
Hayo mambo mawili.
If they ask me, what is lacking in the church today?
Nikiulizwa ni nini kinapungua kanisani leo,
You know, I'm a researcher. I do research,
mimi ni mtafiti, nafanya utafiti
especially in the church things.
hasa katika mambo ya kanisa.
Many people, they want the third, but they don't want the first and the second.
Watu wengi wanataka jambo la tatu, hawataki la kwanza na la pili.
One day I was preaching In Singida,
Siku moja nilikuwa nikihubiri Singida kwenye mkutano.
in the crusade, I was talking something similar to what I'm talking to now.
Nilikuwa nikizungumzia kitu kinachofanana na hiki ninachozungumza hapa.
And then when I closed the sermon,
Na nilipomaliza mafundisho,
I did two altar calls for people to be prayed for.
niliita watu kuja mbele kuombewa mara mbili.
The first call, I told the people, if you are here and you want to know God more,
Ya kwanza niliwaambia watu, kama uko hapa unataka kumjua Mungu zaidi,
you want to increase in knowing Him,
unataka kuongezeka katika kumjua yeye,
you feel like what you know about Him is not enough.
unahisi kwamba unapomjua haitoshi.
Because knowing God is in levels. God is in levels.
Kumjua Mungu kuna viwango.
God operates in levels.
Mungu anafanya kazi katika viwango.
Just like we have Chekechea, we have P1, we have Standard 2, we have PhD.
Kama tuna chekechea la kwanza, la pili mpaka PhD.
God is in levels.
Mungu yupo katika viwango.
The level of only receiving from Him is chekechea.
Kiwango cha kumpokea ni nini?
Huh? Kiwango cha.
Kumpokea.
The level of just going to church to receive from Him is chekechea.
Kiwango cha kwenda kanisani na kupokea kutoka kwake, hiyo ni level ya chekechea, vidudu.
And many churches are in chekechea class.
Na makanisa mengi yako katika darasa la awali,
They go to church motivated by receiving from Him only.
wanaenda kanisani wakiwa na wamehamasika, wanahamasika kupokea kutoka kwake tu.
Even when they are praying, their prayer request is only, give me, give me, give me, give me.
Hata kama wanaomba, maombi yao ni Mungu, naomba, naomba, nipe, nipe, nipe.
I have a kid in my house.
Nina mtoto nyumbani kwangu,
Even when you come back, he touches your pocket to see if you have brought biscuits
unaporejea anagusa mfuko kuangalia kama umemletea biskuti au pipi.
or sweets. He doesn't greet you, but he's touching your pocket.
Hakusalimi, lakini anagusagusa mifuko yako,
And if he sees that you have not brought anything,
na akiona kama hujaleta kitu, uso wake unabadilika,
his face changes. He goes in the corner and he is tough.
anaenda kwenye kona na akiwa amekunja sura, kwa sababu hujarudi na kitu.
Because you have come back with nothing. His heart, when he sees that,
Moyo wake anapomwona baba, nipe, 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 nipe.
give me, give me, give me, give me, give me, give me, give me. And that's the most attitude that Christians have.
Huo ndio mtazamo ambao Wakristo wengi wanao,
Chekechea.
au chekechea,
Chekechea understanding.
uelewa wa awali, nipe, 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 nipe.
Give me, give me, give me, give me. But God wants us to grow
Lakini Mungu anataka tukue
more than that level.
zaidi ya kiwango hiko.
So when I was in Singida, I called the people.
Kwa hivyo nilipokuwa Singida nikaita watu, nilisumbuka sana kuwaita watu,
I really struggled to call people. At last I got about 5.
na baadaye nikapata kama watu watano.
It was a big meeting, big, big meeting, crusade meeting.
Ulikuwa mkusanyiko kubwa sana, mkutano mkubwa,
And then I changed the altar call.
na nikabadilisha mwito mwingine, nikasema kama uko hapa
If you are here, you want a husband, you want a man, you want children, you want your business to grow, you have a problem, you are sick, God is going to heal you.
unataka mume, unataka mtoto, unataka biashara yako ikue, una tatizo, unaumwa, Yesu yuko kuponya.
People are running, people are running, people are running.
Watu wakaanza kukimbia,
The whole crusade people came.
mkutano wote ukaja.
Then I understood, okay,
Kwa hivyo nikaelewa, kumbe
that's why God doesn't do miracles to people, because He sees the motivation in our hearts.
na ndio maana Mungu hafanyi miujiza, kwa sababu anaona ile shauku ya mioyo yetu.
That's why Jesus says, but
Ndio maana Yesu anasema, lakini nyinyi wa Kristo, nyinyi mliookoka,
you Christians, you born again, first fulfill A, B, C, D,
kwanza fanya A, B, C, D, na ndipo lolote unalotaka.
and then whatever you want. You don't need to struggle.
Hauhitaji kusumbuka, nitaongeza, nitakuongezeni, nitaongeza, nitaongeza.
I will add it on. I will add, I will add, I will add, I will add. But fulfill A and B.
Lakini kwanza fanya A, B, C, D kwanza, na ufalme wake na haki yake itafute,
Seek ye first and his kingdom, his righteousness. And then the rest
Na mengine yote
You don't need, I will just add on to you.
hauhitaji, nitakuongezea.
You don't need to do anything, I will add.
Hauhitaji kufanya chochote, nitaongeza.
But first, seek his kingdom and his righteousness with all your life, with all your heart, with all your motivation.
Lakini kwanza tafuta ufalme wake na haki yake kwa maisha yako yote, kwa moyo wako wote, kwa hamasa yako yote, na mengineyo nitakuongezea.
And then the rest, I'll just add on to you. Just like I do to the birds, just like I do to the flowers.
Kama ninavyofanya kwa ndege, kama ninavyofanya kwa maua.
They don't sow, they don't go to the garden, but I feed them.
Hayapandi, hawaendi kwa bustani, lakini ninawalisha.
The same I will do to you.
Ndivyo nitakavyofanya kwako.
If you seek me first and seek the kingdom and seek his righteousness, the rest I will add on to you.
Kama ukitafuta kwanza na kutafuta ufalme wake na haki yake, na ndipo mengine nitakuongezea.
Just clap your hands for Jesus.
Pigie Bwana makofi.
But you see, when we come to church, when we come to meeting like this, it's only God to give me, give me, give me, give me.
Lakini tunapokuja kanisani kutana kama hivi, ni kumwambia tu Mungu, naomba, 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 naomba.
I always see people on the television.
Mara nyingi naona watu katika runinga,
Government help us! Government help us!
serikali tusaidie, serikali tusaidie, serikali, serikali, serikali tusaidie, serikali, serikali.
Government, government help! This government help, government, government, government. But before the government helps you, what have you done?
Lakini kabla serikali ya kusaidia umefanya nini?
Government, you have to help us. We don't have houses.
Serikali lazima tusaidie.
We have government, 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 government.
Hatuna nyumba. Serikali, serikali.
It's the same. When you change that to church, it's the same. Same principle.
Kanuni ni hiyo hiyo, ukibadilisha kanisani.
Give me, give me, give me, give me.
Naomba, naomba, naomba.
One time I was leading prayers in the church.
Siku moja nilikuwa nikiongoza maombi kanisani.
I was elected in the church to be prayer leader. I was a prayer leader. Before I became a pastor, before I became a bishop, I went through the process.
Kabla sijawa mchungaji wala askofu, nilichaguliwa kuwa kiongozi. Nilipitia hatua zote.
I used to sing as these people were singing. I know how to sing.
Najua kuimba, nilikuwa nikiimba kama watu waliokuwa kupiga kinanda.
I used to play keyboard. I passed through all the system. One time I was an usher.
Nimepitia hatua zote. Kuna wakati nilikuwa ni mhudumu.
So all those systems, I know.
Hatua zote hizo nazijua, huduma zote hizo nazijua.
So I reached a place now I was a prayer leader.
Nikafika mahali sasa nikawa ni kiongozi wa maombi.
The pastor gave us Monday to be praying for those who, I mean, I was a leader in prayer, so the pastor gave us Monday for a prayer day.
Mchungaji alituchagulia Jumatatu kuwa ni siku ya maombi.
So we used to pray the whole night.
Kwa hiyo tulikuwa tukiomba usiku mzima na nilikuwa ni kiongozi.
And I was the leader. Our church was in the tents, not like this beautiful building. It was in the tents.
Kanisa letu lilikuwa kwenye hema, ni hema.
So I told the people, I tried to discuss and I tried to talk to them. Today, we are not going to pray for any other thing. We are going to pray for the church.
Nilijaribu kuambia watu kwamba leo hatutaombea vitu vingine, tutaombea kanisa.
We want to go to open doors. We want to build a church.
Tunataka Mungu afungue milango, tunataka tujenge kanisa.
Because we were fellowshipping in a tent, so we want to build a brick kind of structure.
Kwa sababu tulikuwa tunakutana chini ya hema, kwa hivyo tulikuwa tunataka tujenge jengo la matofali.
I really tried to explain,
Nilijaribu sana kuelezea.
and I thought that people have understood.
Nikadhani ya kwamba watu wameelewa.
So the choir came to sing, to lead. After singing, we are going to enter into prayer.
Kwaya ikaimba, baada ya kuimba tunatakiwa tuingie maombi.
So because I'm a researcher,
Kwa sababu ni mtafiti,
have you understood? Everybody say, yeah!
nikauliza mmeelewa? Kila mmoja akasema ndio. Amen.
As you know, Christians, the way we please the pastor, the way
Kama unavyojua Kristo kumridhisha mchungaji,
we are easy, it is easy for us to say, amen, hallelujah.
ni rahisi kwetu kusema amen, haleluya.
But when our hearts are completely different.
Lakini wakati moyo yetu hapo iko imekuwa tofauti.
Have you understood we are going to pray for the church? Yes, amen, hallelujah.
Yeah, tumeelewa tunaenda kuombea kanisa. Ndio, haleluya.
Then prayer, when we started to pray,
Na Tulipoanza kuomba, nikaachia microphone, mic, nikashuka
I left the mic. I went down to listen to each one's prayer. You know the way Christians we the way we pray, we shout.
kusikiliza maombi ya kila mmoja. Si unajua Kristo tunaomba kwa kupiga
Hey, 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 the way we pray.
ndivyo tunavyoomba.
So it is easy to leave the platform when they are not even seeing you.
Kwa hivyo ni rahisi kuondoka madhabahuni wakati wakiwa hawakuoni.
So I came listening to the first one.
Nikaenda nikasikiliza
Oh God!
Mungu, Mungu, ninampa mume, utakaponipa mume,
Oh God! Are you giving me a husband? And when you give me a husband, I don't want the black. I don't want the black. I don't want the black. I want the white one.
sitaki mweusi, nataka mweupe.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
I went to the second one.
Nikamwendea wa pili, hiyo hiyo, jambo hilo hilo.
The same thing. I went to the same thing. And I realized all this prayer is just nothing. Nikagundua. Everybody is praying for his needs.
Kila mtu anaombea mahitaji yake,
No one is praying for what I've told them to pray.
hakuna anayeombea nilichowaambia.
I told them we are praying for the church the whole night.
Nimewaambia kwamba tunaombea kanisa usiku mzima ili Mungu afungue milango.
God to open doors. There is money under this soil.
Kuna pesa chini ya kuna pesa juu angani, kuna pesa majini.
There is money in the air. There is money in the water. Let's call money.
Tuite pesa ili tuanze kujenga.
We begin to build. But the issue of the church has nothing to do with their hearts.
Jambo la kanisa haina nafasi katika mioyo yao.
They are looking for their needs, their problems, how God can solve.
Wanatafuta kwa ajili ya mahitaji yao, matatizo yao.
It's not pushing them. The needs of the church don't push them.
Haiwasukumi. Mahitaji ya kanisa
Hayawagusi.
hayawagusi.
The needs of the church
Mahitaji ya kanisa
is very far from them.
yako mbali kutoka kwao.
They are seeing their own personal
Wanaona yale mahitaji yao binafsi,
interests. Mahitaji ya personal needs.
mahitaji yao binafsi, mahitaji binafsi.
That's why God is not touched by so many people. They may be many, but what is motivating them?
Wanaweza kuwa ni wengi, lakini ni nini kinachowahamasisha?
You can find few people, but they are motivated by the right thing.
Unaweza kukuta watu wachache, lakini wanahamasika na kitu sahihi.
That's why Jesus says,
Ndio maana Yesu anasema,
I know you are worried
najua kwamba mnasumbuka
about what to eat, what to drink, what to put on, when will you get married, when will you get a job, when will you buy a car or get a car.
kuhusu nini tu mle, kunywa nini, kuvaa nini, utaoa lini au utapata kazi lini, utanunua gari.
You know, we are worried by so many things.
Tunasumbuka na mambo mengi
And we want God to solve our problem.
na tunataka Mungu atatue matatizo yetu.
From verse 25, when you go down, the heart of God is to meet our needs.
Kuanzia mstari wa 25 unaposhuka, moyo wa Mungu ni kukutana na mahitaji yetu, ni kutatua mahitaji yetu.
Is to solve our needs. That is his heart.
Huo ni moyo wa Mungu, hiyo ni shauku yake.
That is his desire. As he solves the problem of the birds, as he tries to solve the problem of the flower and the animals, he's willing to solve my needs and your needs.
Kama anavyotatua matatizo ya ndege, kama anavyotatua matatizo ya maua na wanyama, yu tayari kutatua mahitaji yangu na mahitaji yako, lakini ana masharti, ana sharti,
But he has a condition. Huh? Charity. He has a condition.
ana sharti.
But you church, but you sister, but you brother, first do A, B, C.
Lakini nyinyi, lakini wewe dada, lakini wewe kaka, kwanza fanya A, B, C.
He's willing.
Yuko tayari.
That's why when you read Isaiah, I don't want to read so many scriptures because people don't want to read the Bible.
Sitaki kusoma maandiko mengi kwa sababu watu hawapendi kusoma Biblia.
I'm not a preacher who reads so many scriptures.
Mimi sio mhubiri ambaye nasoma mafundisho mengi, maandiko mengi.
Open in Genesis.
Fungua Mwanzo, weka kidole na tusome Ezekiel.
Put a finger. Let's go to Ezekiel. Let's go this. I'm not a preacher of that.
Mimi sio mhubiri wa namna hiyo.
Because after all, people don't want to read. After all.
Kwanza watu wenyewe hawapendi kusoma hata hivyo.
First of all, they don't come with Bibles.
Kwanza hawaji na Biblia.
So there is a scripture in Isaiah which says,
Kuna andiko katika Isaya linalosema,
my ears are not dumb.
sikio langu si zito, macho yangu yanaona kila kitu, ninaona mahitaji yenu, ninasikia maombi yenu,
My eyes can see everything. I see your needs. I hear your prayers. But there is something I'm looking for which you don't.
lakini kuna kitu ambacho nakiangalia ambacho bado huna.
I hear you are crying because of your husband, but
Najua unalia kwa sababu ya mume, lakini
there is something I'm looking for in you and you don't have.
kuna kitu nakitazama kwako na hauna.
You want me to bless you, but this, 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 this. Eh?
Unataka nikubariki, lakini hili
When are you? That's why I want to encourage you this morning.
ndio maana nataka kutie moyo asubuhi ya leo.
Let our hearts, our motivation, as we come to church Sunday morning, let us not be motivated by our needs.
Mioyo yetu, hamasa yetu tunapokuja kanisani asubuhi Jumapili, tusihamasike na kwa mahitaji yetu, lakini tuhamasike kwa kile ambacho Mungu anakitaka katika maisha yetu.
Let us be motivated by what God wants in our lives. The reason why I go to church,
Sababu ya kwa nini naenda kanisani, ninataka kumtafuta yeye, ninataka kumtafuta yeye.
I want to seek Him. I want to find Him. I love Apostle Paul in Philippians chapter 3 and verse 10.
Ninampenda Mtume Paulo katika Wafilipi 3 na mstari wa 10.
Paul was praying, I want to know Jesus.
Paulo alikuwa akiomba, nataka nikujue, nimjue Yesu, nataka nimjue, nataka niendelee kumjua zaidi na zaidi.
I want to know Him. I want to continue knowing Him more and more. What I know is not enough.
Ninachojua hakitoshi, nataka kuongezeka katika ufahamu wa Kristo, nataka kumjua.
I want to increase in the knowledge of Christ. I want to know Him. He was motivated by knowing Jesus.
Alikuwa amehamasika kwa kumjua Yesu, alikuwa amehamasika kwa uhitaji wa Mungu,
He was motivated by God's need. He is motivated, he's moved.
alikuwa ameguswa, moyo wake unahamasika, nataka kumjua Yesu.
His heart is vibrating. I want to know Jesus. Hallelujah. It's very difficult to find a Christian who wants to know more. It's very easy.
Ni ngumu kuwapata Wakristo ambao ni ngumu kuwapata Wakristo ambao wanataka kumjua.
It's very difficult. I've been a pastor for more than 30 years.
Nimekuwa mchungaji kwa zaidi ya miaka 30.
Started to be a pastor when I was young.
Nimeanza kuwa mchungaji nikiwa bado kijana mdogo.
I was not married.
Nilikuwa sijaoa, sikuwa na mtoto na nilikuwa mchungaji.
I didn't have a children. And I was a pastor. So I know what I'm saying.
Kwa hivyo najua ninachosema.
There is no Christian every after service
Hakuna Mkristo ambaye baada ya ibada anayekupigia, mchungaji,
who calls you, Pastor, you preached in Matthew chapter 25, in Matthew chapter 6, but there is a verse I want you to explain more to me.
ulihubiri kitabu cha Mathayo 6, lakini kuna mstari nataka unielezee zaidi.
I've never phoned.
Sijawahi kupata simu ya hivyo.
Maybe when you finish preaching, Christians call you, Pastor, I dreamt a rat.
Ukimaliza kuhubiri Wakristo, mchungaji,
Nililota. A rat was chasing me.
niliota paka ananikimbiza,
And when it was chasing me, I fell in the pit.
na alipokuwa akinikimbiza nikadumbukia shimoni, na nilipodumbukia shimoni
Now when I fell in the pit, now I felt bad.
sasa nikajisikia vibaya.
Pastor, what does that dream mean?
Mchungaji, hiyo ndoto inamaanisha nini?
Pray for me. Pray for me.
Niombee, niombee, niombee.
Pray for me. Those are the calls from Christians.
Hizo ni simu kutoka kwa Wakristo hizo.
Come and pray for me. I'm about to produce a child, a kid.
Njoo, njoo, njoo niombee, nakaribia kujifungua.
Come and pray for me, Pastor, so that the baby can come out well, well.
Njoo niombee mchungaji, ili mtoto aje akiwa yuko salama.
I stopped those kind of visits. I stopped many years ago.
Niliacha hizo huduma miaka hizo aina hizo za ziara,
Those kind of visits. Yeah. To go to a home of a member. I have come to pray for.
kwenda kwa nyumbani kwa majirani.
I heard that you produced a baby. I have come to pray for you.
Ninasikia kwamba unakaribia kujifungua, nakuja kukuombea.
I stopped those visits.
Mimi niliacha ziara za hivyo.
If you want to go, go to another church. I stopped.
Kama unataka nenda kanisa lingine.
I am not a visitor, just, I mean, to impress you. It's good to encourage.
Ni vyema kutia moyo, lakini nataka watu ambao wanahamasika Kutafuta kwanza ufalme, mahitaji ya ufalme
But I want people who are motivated to seek first the kingdom. The needs of the kingdom and its righteousness.
na haki yake.
If you call me, there is a verse I don't understand
Ukinipigia simu, kuna mstari sielewi katika kitabu cha Ezekieli,
in Ezekiel. Then I know that is my candidate.
najua kwamba huyu ni mtahiniwa wangu, huyu ni mtahiniwa wangu, kwa sababu hivyo ndivyo Mungu anavyotaka.
I know that is my candidate. Because that's what God wants. Seek first.
Tafuta kwanza, nitafute kwanza, nijue mimi zaidi, nijue mimi zaidi.
Seek me. Know me more. Know me more. Then when you call people to come for Bible study, they don't come.
Ukiwaita watu kuja kwa ajili ya mafundisho ya Biblia hawaji,
But when you call them, there is a preacher is going to pray for your problems.
lakini ukiwaambia kwamba kuna mhubiri anakuja kuombea matatizo yenu, watu wanajaa kwa sababu wanataka kutatuliwa matatizo yao.
People come because they want to solve their problem. Now, this is my question.
Hii ni swali langu,
And as I close,
na ninapomalizia,
even when your problem gets solved today,
hata kama tatizo lako limetatuliwa leo,
tomorrow there will be another problem.
kesho kutakuja na kuwa na tatizo lingine.
Problems will always be there.
Matatizo yapo tu siku zote.
Tell your neighbor, problems will always be there.
Mwambie jirani yako, matatizo yatakuwepo tu siku zote.
Needs will always be there.
Mahitaji yatakuwepo tu.
Even Jesus came and left them.
Hata Yesu alikuja na akayaacha.
Even Jesus did not solve all the problems when he was here.
Hata Yesu hakusolve matatizo yote duniani.
Can I give you an example?
Nikupe mfano.
When he went to the pool,
Alipoenda katika kisima,
the Bible says in John chapter 5,
Biblia inasema katika Yohana sura ya 5, kulikuwa na watu wengi ambao walikuwa wanaumwa,
there were many people who were sick. Those who were feeling bad, leprosy, there were so many people.
waliokuwa wanajisikia vibaya, wengine wamepooza, watu wengi.
The Bible categorically says there were so many people
Biblia imesema walikuwa na watu wengi, lakini katika kisima ambaye alihitaji uponyaji,
at the pool who needed healing. When Jesus came, the healer.
Yesu alipokuja mponyaji.
How many people did he heal on the pool?
Je, ni wangapi Yesu aliwaponya katika kile kisima?
Only one. Now my question is, why did he heal only one
Mmoja. Swali langu ni kwa nini aliponya mmoja tu
when there were so many people who were sick?
wakati walikuwepo watu wengi ambao walikuwa wanaumwa?
Why did he heal only one?
Kwa nini aliponya mmoja tu?
A man who was there for 38 years.
Yule ambaye alikuwepo pale kwa miaka 38.
I have heard many preachers preaching about this man.
Nimesikia watu wengi wakihubiri kuhusu huyu mtu.
He had faith. You know, when Jesus came, this man, I have heard so many.
Alikuwa na imani. Yesu alipokuja huyu mtu, nimesikia mafundisho
That the version, that version. But there is another version which I advocate.
lakini kuna tafsiri nyingine ambayo ndiyo ninaiwakilisha.
Why did he not heal the rest?
Kwa nini hakuwaponya wengine?
Why did he heal only one?
Kwa nini alimponya mmoja tu?
The rest also had come to be healed.
Lakini wote walikuja ili wapone.
Why didn't he heal them?
Kwa nini hakuwaponya pia?
If Jesus is a healer, it is true he is a healer.
Kama Yesu ni mponyaji. Yes, ndiyo ni mponyaji.
We sing that song.
Tunaimba ule wimbo, anaponya.
Anaponya. It is true he heals.
Kweli anaponya,
But he heals, he first sees.
lakini anaona, anawaponya wale wanaoona,
He sees conditions, he sees vibration.
ambao anaona hamasa ndani.
Yes. What is motivating you? What is there in that?
Nini kinachokupa hamasa?
Why did he heal only one?
Kinachokuhamasisha? Kwa nini alimponya mmoja tu na walikuwepo wengi?
And there were so many. I'm leaving you with that question. And think about it.
Ninakuacha na hilo swali. Fikiria.
He healed the only one, but there were many who were sick, who needed him.
Aliponya mmoja tu, lakini walikuwa wengi ambao walikuwa wanaumwa, waliohitaji uponyaji.
He only healed one.
Aliponya mmoja tu.
Why?
Kwa nini?
Next time when I will come, I will answer that question.